Ya msikilizaji wa Radio Kwizera FM, ni dakika ya 36 baada ya kutimia pale saa 4 kamili za asubuhi ya leo, na kumbuka hewani unaosikiliza mchakato moja kwa moja kutoka Ngara, Kagera nchini Tanzania. Na kama ambavyo mwanzoni tumekuwa tukikujulisha kwamba leo tunaangazia kuhusiana na ugonjwa wa Marburg na tutakuwa na wageni kutoka Wizara ya Afya ambao tutakuwa nao ndani ya kipindi hiki cha mchakato kuweza kujadili kwa kina zaidi. Lakini pia msikilizaji, una nafasi nzuri zaidi ya kuweza kushiriki nasi kwa kupiga simu hapa studio kupitia nambari ya 0753924514, lakini pia tuna namba ya ujumbe mfupi maandishi, namba ni 0692573615. Kama tulivyokuambia msikilizaji, mimi ni Rehema William Rotora, lakini niko pia na mwenzangu pale
Yeah, mimi naitwa Asma Ahmed.
Asma Ahmed tuko naye pia. Lakini msikilizaji, tayari wageni wetu wameshawasili, tuko nao ndani ya studio zetu za Radio Kwizera FM. Tupo na wageni wawili kabisa. Wa kwanza tupo na Dr. Ona Machangu. Huyu ni mkurugenzi msaidizi elimu ya afya kwa umma, idara ya
Ya kinga.
Kinga, Wizara ya Afya. Lakini pia tupo na Dr. Norman Jonas, huyu ni mratibu wa huduma za ngazi ya jamii, idara ya kinga, Wizara ya Afya. Tuko nao msikilizaji kuhakikisha bwana tunakuletea kipindi hiki. Wageni wetu karibu sana ndani ya studio zetu za Radio Kwizera FM.
Asante sana.
Tunafurahi sana kuwaona.
Nashukuru, nashukuru.
Asante. Na moja kwa moja msikilizaji, kama umeweza kuwasikiliza wageni wetu tayari wameshawasili, tuko nao humu ndani tukiangazia swala zima la ugonjwa wa Marburg. Tukianza na Dr. Ona, tutazame tunapozungumzia Marburg ni nini hii?
Naam.
Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Ndio.
Nitaanza kueleza kwa ufupi ili kuwapa halaiki au wasikilizaji nini ugonjwa wa Marburg. Ugonjwa wa Marburg ni homa kali ya kutokwa na damu ambayo inasababishwa na virusi vinavyoitwa aina ya Marburg. Na virusi hivi viko katika familia ya Filoviridae. Na of course virusi hivi pia vinajumlisha virusi mbalimbali ambavyo mfano wa Ebola navyo viko katika familia ya Filoviridae.
Ndio.
Na ugonjwa wa Marburg labda kwa ufupi una namna mbili kubwa za maambukizi. Kuna maambukizi yanayotoka kwa binadamu kwa binadamu, lakini pia maambukizi ya kutoka kwa binadamu na mnyama. Yeah, yes.
Sawa, asante sana Dr. Ona. Msikilizaji, umeshamsikiliza kabisa kituelezea kuhusiana na ugonjwa wa Marburg ni nini zaidi, tukikupa mwanga zaidi mwanzoni kabisa tunapoanza kipindi chetu, basi uwe na mwanga zaidi wa kuweza kuelewa kile ambacho tunakiangazia. Baada ya kuelewa Marburg ni nini, msikilizaji, sasa tunajikita kuangalia huu ugonjwa wa Marburg unasababishwa na nini. Tuje kwako Dr. Norman.
Asante sana ndugu mtangazaji. Marburg kama alivyosema mkurugenzi Dr. Ona ni kwamba inasababishwa na virusi, na ni virusi tunaweza tukasema vigeni kidogo, kwa sababu kwa mara ya kwanza vilionekana mwaka 1967 na ni katika nchi ya Ujerumani, mji wa Marburg, ndipo ukatokea mlipuko wa kwanza wa watu walikaumwa wakatoka damu watu kama takriban 31. Ikaja kugundulika kwamba kuna kitu kinasababisha ambacho ni kigeni, na ilipofanyika zaidi ikagundulika ni Marburg, na ukaathiri hiyo German, lakini toka kipindi hicho imekuwa ikilipuka mara kwa mara, hata ikafika na Afrika tukapata kwenye nchi ya Uganda, Kongo, na sisi Tanzania kwa mara ya kwanza. Kenya pia ishapata. Sisi tulipata mara ya kwanza 2023 mlipuko wa kwanza, na sasa hivi tukapata mlipuko wa pili. Kwa hiyo ni ugonjwa wa virusi. Virusi vipo aina nyingi. Kuna virusi kama vya uviko, unakumbuka, virusi vya VVU ambavyo vinasababisha ugonjwa wa ukimwi. Kwa hiyo ni moja ya virusi, lakini moja ya kirusi hiki ndio cha Marburg. Kiko kwenye magonjwa ambayo yanasababisha mtu kuwa na homa, anatoka damu. Ni tunasema viral hemorrhagic fevers, yani ugonjwa wa kirusi ambao unasababisha mtu kutoka damu.
Ndio.
Na mojawapo kama alivyosema kuna Ebola, sisi kwetu hatujawahi kupata. Namba mbili tuna Marburg.
Kuna mengine kina chikungunya na nini.
Okay.
Kwa hiyo hiki mtu akikusikia ni kirusi. Kirusi kwamba changamoto ambayo tunaipata ambayo imetokea Biharamulo ni kirusi, wala si sababu nyingine za kimazingira najua unaweza kukutana na mwananchi anakuambia bwana kuna mambo yanaendelea pale na nini, hatuyaelewi.
Hatuyaelewelewi.
Ni virusi kama vilivyo virusi vingine na vinavyosababisha mlipuko.
Ndio. Okay. Asante sana.
Yeah, labda ni turudi kwa Dr. Ona.
Naam.
Tuangalie ugonjwa huu sasa. Kuna mwingine pengine msikilizaji anatusikiliza kwa sasa hajui kwamba ugonjwa unasambazwa kwa njia gani. Pengine kama mtaalamu ungetupitisha pia katika hiyo kwamba ugonjwa huu unasambaa kivipi?
Niendelee alipoishia mwenzangu kwamba ugonjwa huu unaambukizwa kama tulivyosema kwa njia ya wanyama. Kuna popo fulani ambayo anaitwa popo wa matunda ambao wanasemekana ndio wenyeji wa virusi hivi. Kwa hiyo maambukizi ya kwanza ni pale ambapo mwanadamu atakuwepo katika mazingira ambayo atashika labda mizoga au atakula nyama au popo, anaweza kupata maambukizi. Lakini njia ya pili ni njia ya binadamu kwa binadamu, na hii inatokana na njia kutokana na mgusano wa moja kwa moja kutokana na damu au mate au mkojo au jasho au majimaji mengine kutoka kwa mwili wa mtu ambaye ameambukizwa Marburg lakini pia kwa kugusa vitu ambavyo vimeshikwa na yule mgonjwa ambaye ameathirika na Marburg. Kwa ujumla hizo ndo njia kubwa mbili ambazo mtu anaweza kupata maambukizi ya Marburg.
Sawa, asante sana msikilizaji, una nafasi nzuri ya kuendelea kusikiliza kile ambacho tunakijadili asubuhi ya leo kupitia show mchakato wa Radio Kwizera FM. Tutakupatia nafasi ya kuweza kupiga simu kupitia nambari ya 0753924514. Hali kadhalika tuna namba ya ujumbe mfupi wa maandishi ya 0692573615. Kwa kile ambacho tunaendelea kukiangazia kwa siku ya leo, pengine utakuwa na swali ama mchango wote kwa wageni wetu ambao tuko nao ndani ya studio zetu za Radio Kwizera FM. Natamani kupata uelewa zaidi, basi utapata fursa hiyo kuweza kuitumia ndani ya kipindi cha mchakato. Tumeona namna inavyosambaa ugonjwa wa Marburg unavyosambaa, lakini pia dalili za ugonjwa wa Marburg. Tunataka kufahamu, je, huu ugonjwa una tiba? Karibu sana Dr. Norman.
Rehema, kabla ya kutizama kama ina tiba, dalili bado hatujapata kusikia.
Okay.
Aha.
Ya Norman, karibu unaweza ukatufafanulia katika hilo.
Tupate dalili zake.
Sawa.
Umeenda kitiriko mzuri. Inasababishwa nini?
Ndio.
Mtu atapata dalili kwamba unaweza ukaambukizwa.
Ndio.
Imetokea umeambukizwa, baada ya muda utapata dalili, na inachukua siku 2 hadi 21.
Ndio.
Yaani kama leo nimekutana na mtu mwenye Marburg nikapata maambukizi, naweza kukaa siku ya kwanza, siku ya pili nikaanza kupata dalili, ikaenda hadi siku ya 21.
Okay. Ndio.
Dalili zinavyoanza ni kama magonjwa mengine. Homa kali ya ghafla, viungo kuuma na kichwa kuuma na maumivu ya viungo na nini. Lakini baada ya hapo mtu anaweza akaanza kutapika, kuharisha. Ugonjwa ukiwa mkali zaidi sasa ndio damu inakuja. Aidha utatapika damu au utaharisha damu au damu itaanza kutoka sehemu mbalimbali za mwili, labda kwenye fizi, mdomo, chini ya ngozi. Na hiyo ndio inapelekea mtu anapata changamoto hata kuanzia pale kwenye kutapika au kuharisha. Changamoto inaanza kuwa kubwa kwa sababu mwili unaweza ukapungukiwa maji ukapata shock. Yaani shock kwamba BP, pressure ya damu ikashuka sana. Lakini ukianza kuvuja damu, maana yake unapoteza damu nyingi. Kwa hiyo inasababisha unaweza ukapoteza maisha kwa kupoteza damu nyingi. Vile vile baada ya hapo inawezekana kutokana na hiyo viungo muhimu kwenye mwili vikaanza kuferi. Sasa figo, mtu figo ikaferi. Lakini dalili ambazo za kwanza zile za muhimu ambazo tunatamani watu wajue, na tunasemaga mtu akiumwa asijitibie. Hichi hapo ni cha msingi sana. Kwamba huwezi kujua, umeona za kwanza inaweza ikawa ni malaria, sio malaria, ikawa magonjwa fulani.
Kwa hiyo ukiwa na dalili unaweza ukasambaza hapo. Kwa hiyo nachomaanisha hapa ni kwamba message ninayotaka kusema ni kwamba mtu akianza kuona dalili ya magonjwa yoyote, regardless uko wapi, unaenda hospitali. Sababu dalili za kwanza za Marburg zinataka kufanana. Dalili za kutoka damu ndio mtu anaweza akashtuka kwamba hii inakuwaje. Lakini dalili ziko kama za magonjwa mengine, lakini kubwa ni kutoka damu maeneo mbalimbali ya mwili.
Kwa hiyo anapopata hizo dalili ambazo zimezitaja, kuna mwingine anaweza kumsogelea, pengine akihitaji kujua ana shida gani. Pengine yani huyu mtu anapojibaini kwamba hizi dalili ninazo, yawezekana zitakuwa ni za ugonjwa fulani, anapaswa kufanya nini? Je, anaweza kumshirikisha jirani yake akaweza kumsaidia, au huyu anayeona dalili hizi anapaswa kufanya kitu gani?
Kitu cha msingi sana. Cha msingi sana, kwa sababu ukiwa na dalili ndio unasambaza virusi. Yaani mtu akikugusa au ukifanya nini ndio unasambaza. Ukizidi kutangamana na jamii yako ndio unasambaza virusi. Kwa hiyo anapoona dalili, cha muhimu ni kwenda kwenye kituo cha kutolea huduma za afya kilicho karibu. Moja kwa moja. Wale wanajua namna gani watazuia maambukizi, watatumia njia mbalimbali za kuzuia maambukizi kwa sababu. Namba 2, kama anashindwa anaweza akapiga simu 199, ambayo ukipiga ile simu kituo cha huduma za kwa wateja cha Wizara ya Afya, unapata msaada moja kwa moja
9 9.
Muda wote.
muda wote, masaa 24.
Okay. Haya, tumepata kujua zile dalili ambazo wewe msikilizaji unayetusikiliza ukiziona kwako unachukua hatua mara moja, pengine ya kupiga simu moja kwa moja, lakini kama kituo cha afya ama zahanati ipo karibu yako, basi una jukumu la kuhakikisha kwamba unafika eneo hilo uweze kupimwa, na ukigundulika basi hatua za haraka ziweze kuchukuliwa kuhakikisha kwamba basi afya yako inarejea mahala pake, lakini kuepusha kusambaza ugonjwa kwa haraka. Naamini kwa dalili hizo msikilizaji ukiziona kwako basi itakuwa ni jambo jema kuweza kuripoti maeneo husika. Baada ya kuona sasa dalili zake, je, huu ugonjwa una tiba? Kwamba pata dalili hizi sasa akifika pale eneo la kutolea huduma za afya, huu ugonjwa una tiba? Dr. Ona.
Asante ndugu mtangazaji. Hadi sasa huu ugonjwa bado hauna tiba, na tunaendelea kuisisitiza jamii na kwamba ni muhimu. Nikiongezea pale ambapo Dr. Norman amesema kwamba nafikiri wote tunafahamu tumekuwa tuna ile tabia kawaida kabisa kwamba ukisikia labda homa, kichwa kinauma, mwili kuchoka, anaenda tu pharmacy pale anachukua dawa, alafu akishakunywa akipona anasema niko vizuri, naendelea na maisha.
Au kuna mwingine anasema mi dalili zangu najua gani na ugonjwa fulani nazijua dalili.
Umeiweka vizuri kabisa. Yaani anajua kabisa kwamba kichwa kikiuma itakuwa malaria, ngoja niende pharmacy pale nichukue dawa ninywe nitakuwa sawa. Lakini kitaalam tunashauri kwamba unapoona dalili zozote ambazo zinafanana na zile ambazo amezielezea mwenzangu hapa, kwamba ni vizuri kwenda kwenye kituo cha afya kupima, na hasa tukiwa katika kipindi hiki cha mlipuko tunajaribu kusisitizia sana jamii kwamba uonapo dalili kama hizo, kichwa kuuma, kuchoka, fika kwenye kituo cha afya, pima afya yako. Itakusaidia pia kujua. Yes, na sio kujua tu, lakini pia itakuwezesha kumlinda mwingine. Yes. Sababu dalili hizi ukiziona kwa awali zinafanana na magonjwa mengine kama malaria, UTI na vitu kama hivyo. Yes.
Okay.
Yeah.
Dr. Ona, tukisalia hapo kwa huyo mgonjwa sasa pengine ambaye atagundulika na hizi dalili, mfano ndugu zake wanataka kufanya kama huduma ya kwanza, inakuwaje hapo kabla hajafika hospitali?
Yes. Ndio. Tunashauri uonapo dalili ni muhimu kwanza kwenda hospitali. Na kama tulivyosema hapa kwamba tuna namba yetu ya 199. Kwa hiyo ni vizuri kuipiga. Ukipiga hiyo namba ni bure kabisa na huhitaji kulipa vocha. Hiyo ni namba ambayo utapokea moja kwa moja, mhudumu ataipokea, atakusikiliza na pia atakushauri kulingana na dalili zile unazozionyesha katika mwili wako. Na tunashauri, hatusemi au hatuzuii ndugu, lakini kutokana na athari na namna ugonjwa huu unapoambukiza kwa haraka, tunashauri sisi kama wataalamu wa afya, dalili kama hizi ni Vizuri kituo cha afya ndio sehemu ya kwanza kutoa taarifa kabla hajawasilisha ndugu, jamaa na marafiki. Yes.
Lakini tukumbuke kuna baadhi ya familia ambazo zinaishi mbali na vituo vya afya. Hapa inakuwaje? Yaani tushamgundua kwamba ndugu yetu yuko hivi. Sisi kama ndugu tukae tu tumetulia.
Sasa kwa utaratibu wa sasa hivi ambao tumeweka kama wataalamu wa afya ni kwamba mtu akionyesha dalili kama hii popote atakapolipo, na tumekuwa tukiendelea kutoa elimu kwa jamii kwamba kwa kutumia hiyo namba 199 atakapopiga akieleza zile dalili alizonazo, wataalamu wa afya katika sehemu husika, aidha ni halmashauri au mkoa, watafika moja kwa moja pale alipo mgonjwa na kumwangalia kwa kuangalia dalili alizoonyesha na kumchukua na kumpeleka kituo cha afya kwa ajili ya matibabu zaidi na vipimo. Yes.
Sawa, asante sana, na tukiwa tunasonga mbele basi na kipindi hiki cha mchakato, tunasema kulikoni kuhusiana na kujikinga na ugonjwa wa Marburg, na tupo na wetu studio msikilizaji ambao tunao na utapata nafasi nzuri zaidi ya kuweza kuuliza changamoto unakumbana nayo, pengine unahitaji msaada kutoka kwao, wataweza kukusaidia. Tuangalie sasa pengine katika harakati za kupambana na ugonjwa huu, kuna changamoto zozote ambazo mnaziona?
Changamoto zipo. Cha muhimu sana tunacho kinga kubwa kuliko zote ni watu wapate elimu. Na watu wanapokuwa wanauelewa, hiyo ni changamoto kubwa sana. Kwa sababu kati ya haya magonjwa tumesema kwa kawaida watu wanaopata vifo hufikia hadi 88%. Wakipata watu 10, 9 wanafariki. Wakipata, yaani kwa dunia, wakipata watu 10 ni magonjwa ambayo ya hatari.
Okay.
Maana yake inapokuwa uelewa uko chini inakuwa ni changamoto, kwa sababu kama alivyosema kwamba utakuta mtu ana labda amepata changamoto, ndugu na nini wanaanza kumhudumia, hawajui, inawezekana hawajui namna gani ya kumhudumia vizuri, kujikinga wao. Kwa hiyo kubwa ni hilo, uelewa.
Okay. Sawa.
Pili, imani za kishirikina, kwamba unapohusisha gonjwa kama lile na imani ambazo si sahihi, inakuwa inasababisha uwezekano wa kupambana na huo ugonjwa zikawa ngumu sana.
Okay.
Ila hapo ni moja wapo.
Okay.
Lingine, kiachana na imani za kishirikina ambazo zinakuwa ni imani potofu watu wana. Cha pili ni unyanyapaa.
Okay.
Unyanyapaa kwa nini? Kwamba mtu akishakuja hospitali labda au serikali imemchukua imemweka sehemu kwamba huyu tunahisi anaweza akawa kwamba tunahisi yuko kwenye hatari zaidi, kwamba ametangamana. Unapokuwa na we ni mgonjwa, wale watu kwa mfano hapa mimi niko hapa nikagundulika na ugonjwa, nyinyi wote mmetangamana na mimi, si ndivyo?
Okay. Tunakutenga yani.
Mmecontact, mmetangamana, tumekutana.
Okay. Okay.
Inawezekana nilikugusa mkono, nilimgusa huyu, niligusa huyu. Kwa hiyo inawezekana ulipata maambukizi, wewe una maambukizi.
Ndio.
Kwa hiyo inachukua vipimo, inachukua siku 21 hadi tuseme wewe bwana hauna maambukizi. Kwa hiyo katika kipindi hicho wewe inabidi tukuchukue utoke nje ya jamii, ukae sehemu tunakuangalia, unapimwa kila siku na nini.
Okay.
Sasa ukimaliza inabidi urudi kwenye jamii. Lakini utakuta ile jamii tayari
Nina wasiwasi.
ina wasiwasi. Kwa hiyo pale unakuta kuna ile hali ya unyanyapaa. Na haya magonjwa inawezekana ndani ya familia, kwa sababu ndio hiyo tulisema kwamba mmoja anaumwa, watu wanaingilia, kuna miingiliano ndani ya familia yako. Kwa hiyo unaweza kukuta familia labda imeugua, ikaonekana familia fulani bwana ina changamoto.
Ndio.
Kwa hiyo ni muhimu sana kuepuka unyanyapaa, na ni muhimu sana kurudisha ile kwamba mtu serikali ikishasema imemaliza kwamba rudi kwa jamii huko salama.
Kabisa.
Wanajamii ni muhimu sana wakaelewa kwamba huyu yuko salama na kuepusha mambo ya unyanyapaa. Hiyo ni changamoto nyingine kubwa.
Okay.
Sawa, asante sana kwa hayo ambayo umeweza kuelezea, na mimi ni msikilizaji pia ambaye anaendelea kutufuatilia anapata kujifunza mengi zaidi. Sasa tuangalie namna gani sasa kujikinga na ugonjwa wa Marburg, hasa kwa mtu ambaye bado hajapata maambukizi au tayari ameshabaini kwamba mtu fulani anahisiwa kuwa na maambukizi ya ugonjwa wa Marburg. Tunajikinga vipi? Dr. Ona.
Asante sana. Nafikiri tunaendelea kutoa elimu ya kujikinga kuhusiana na Marburg. Ziko njia mbalimbali, lakini nafikiri wote tunafahamu umuhimu wa kunawa mikono. Na umuhimu wa kunawa mikono, na kunawa mikono ni njia mojawapo kuu ambayo inasaidia sana kupunguza au kuzuia au kujikinga, tunaweza tukasema kwa mwanajamii. Na nafikiri sio Marburg tu, nafikiri wote tumefahamu kuhusiana na kampeni ya unawaji wa mikono mtu ni afya, ambayo ni tunaendelea kuhimiza kwamba unawaji mkono unaweza kukuzuia wewe na magonjwa zaidi ya 50, 60. Kwa hiyo tunaendelea kusisitiza kwamba moja ya njia hapo ya kujikinga ni kunawa mikono. Lakini pili ni kuepuka kula mizoga au nyama, tunaweza kusema kugusa au kula. Kwa sababu kirusi hiki kimeonekana zaidi katika wanyama kama popo, tumbili na nyani. Kwa hiyo tunafahamu wanajamii ambao wako kwenye maeneo ambayo nyani na popo wapo kwa wingi sana. Tunashauri pia mara ukutanapo na mzoga au aidha popo, tumbili au nyani, ni vizuri usiuguse, unaona, na hiyo itakusaidia pia kujikinga. Lakini nafikiri Dr. Norman pia ameelezea vizuri kwamba mtu atapokuwa contact, mtu akishaonyesha dalili, basi tunaishauri ile jamii angalau basi jizuie kumkaribia yule ndugu ambaye tayari amepata maambukizi, kwa lengo zaidi ya kujilinda. Na hili swala mara moja linashughulikiwa na wataalamu, kwamba mgonjwa akishapatikanika na taarifa ikishatolewa, wataalamu ambao pia wameelekezwa au wamefundishwa namna ya kuhandle kwa lugha ya kitaalamu, namna ya kudeal na hii kesi, pia huwa wanapewa vifaa maalum ili wao pia waweze kujikinga.
Ndio.
Maana kwamba hata mtaalamu au mhudumu wa afya naye lazima yuko anakuwa katika hali hatarishi anapomgusa au kumhudumia mgonjwa moja kwa moja kwa kutumia labda mikono. Ndio maana kwamba tunaendelea pia kushauri na kutoa elimu pia, sio kwa wanajamii tu, pia hata kwa wahudumu wa afya, kwamba kuhakikisha kwamba unatumia vile vifaa vya kinga vya kukuzuia wewe usiambukizwe na ugonjwa huo. Yeah.
Okay, asante sana. Tunaamini kwamba kuna mikoa ambayo inapakana na nchi jirani. Kuna wageni wanaingia na kutoka, pengine kwa wale wazawa ama wageni pia ambao wanaingia wanapaswa kuchukua tahadhari gani? Kwa sababu tumeshazoea, unajua kuna mila nyingine, ukikutana na mgeni unampokea, mnasalimia na mikono, mnafanyeje? Pengine zile dalili anazo lakini hazijaonekana waziwazi. Sasa na utamaduni wetu unajikuta watu wengine mpaka mkumbatie mwenzake. Tunafanyaje? Karibu Dr. Ona.
Asante sana. Na nafikiri katika kuongezea, tunashauri kupunguza kugusana mikono.
Ndio.
Nafikiri umeona kwenye picha mbalimbali zikiendelea kwenye mtandao namna ambavyo tunashauri watu wasalimiane. Kunaweza mkasalimiana kwa kiwiko au kwa kushika mikono, kwa kuinamisha kichwa, bado ni heshima pia na tunatambua kwamba bado tamaduni zetu huwa zinataka kwamba ili uonekane umemsalimia mtu vizuri umshike mkono. Lakini kwa sasa wakati tunaendelea kutoa elimu kwa jamii ya namna ya kujikinga, tunashauri watu wasishikane mikono, tusalimiane kwa viwiko au kwa namna ambayo itazuia watu wasikaribiane.
Sawa, asante sana msikilizaji.
Yes.
Sasa tunakwenda kupitia ujumbe wako mfupi wa maandishi ambao unaendelea kututumia kupitia nambari ya 0692573615 kuhusiana na kile ambacho tunaendelea kukijadili. Karibu sana Asma.
Tunaanza maoni yake. Huyu anaitwa Gerard Manisha, yupo Rulenge ni hapa Ngara. Anauliza kwamba mnyama anaambukizaje homa ya Marburg?
Sawa.
Lakini huyu Joseph kutoka Nyabihanga Ngara pia yeye anapongeza kwa elimu. Lakini Elisha Kabwa kutoka Biharamulo anasema kwamba ugonjwa ni hatari na tukipuuzia tutaumia. Lakini kwa upande wa Biharamulo anasema tayari Vipeperushi wanavyo na wanavisoma. Lakini Debora Amos yuko Sengerema, ila ni mwenyeji wa Biharamulo. Swali lake ni kwamba huo ugonjwa unawakuta watu wazima tu ama hata watoto? Lakini Safari Jacobo yuko Kigarama ni Ngara pia hapa, anauliza swali kwamba huo ugonjwa, ili kujua kama una huo ugonjwa dalili zake zipi, japo tayari alikuwa ashalitolea ufafanuzi msikilizaji. Lakini David Wilson kutoka Ruhama Ngote Mreba anashukuru sana serikali pamoja na madaktari kwa kushirikiana na nchi za nje kuendelea kudhibiti ugonjwa wa Marburg, maana naona haujasambaa sana kikubwa. Anasema kwamba mzidi kutoa elimu ili watu waweze kujua namna gani ya kujikinga. Lakini Imani Buge ama mjukuu wa Cosmas kutoka Kigarama Msenyi anasema swali lake kwa wahudumu wa afya, ili kubaini una ugonjwa huo matibabu, ukibaini kwamba una ugonjwa huo matibabu ni bure ama ni lazima atoe gharama yoyote? Lakini Sostenes anapatikana kijiji cha Mururama, kata Bukiriro, ni hapa Ngara, anasema asante kwa kutoa elimu kuhusu ugonjwa wa Marburg na wananchi wote ni kwamba tuwe makini na ugonjwa wa Marburg. Jumbe ni nyingi sana, lakini tupate ufafanuzi katika machache ambayo wasikilizaji wameweza kuwasilisha.
Okay, asante. Okay, nafikiri nitaanza machache nayokumbuka kwa haraka haraka alafu mwenzangu okay, labda swali ambalo mnyama anaambukizaje ugonjwa wa Marburg. Kama tulivyosema kwamba ugonjwa huu uko, kwa lugha rahisi unasema uko harbored kwa popo. Kuna popo wa matunda ambao wanapatikanika kwenye sehemu nyingi za jamii yetu, na mara nyingi kwa kula au kwa kugusa mizoga ya ambayo inakuwa tayari imeathiriwa na Marburg. Kama tulivyosema, kukula popo. Unajua kuna jamii yetu kubwa ambayo bado tunaamini kwamba tunakula nyama pori, wengine wanakula nyani, lakini tunashauri kwa kipindi hiki ambacho tuko kwenye maambukizi kidogo tuwe makini tunapokutana na mizoga mbalimbali ya wanyama, hususan popo, tumbili na nyani. Yes. Norman.
Yes. Swala muhimu ambalo ameuliza kwamba unapopata dalili matibabu ni bure au gharama inakuwaje? Kwanza ukihisi una dalili za magonjwa ya mlipuko, yaani usiwaze kuhusu fedha.
Okay.
Sawa, kwa sababu ukianza kuwaza kuhusu fedha inaweza kuwa na changamoto ya kifedha ukashindwa kufika. Serikali huwa inagharamia kwa 100% inapokuja magonjwa ya mlipuko.
Okay.
Kwa hiyo mgonjwa akiwa anahudumiwa kwa 100% kikamilifu na serikali.
Okay, kwa wasiogope.
Na matibabu si pekee kitiba, yanahusisha vitu vingi sana. Yanahusisha matibabu ya dawa, yanahusisha matibabu ya kijamii, social, ya kisaikolojia. Kwa hiyo kuna vitu vingi vinatokea pale. Hata ukichukuliwa kama contact kwamba wewe ulitangamana na mgonjwa, kwamba tunakuweka katika uangalizi, unakuwa unahudumiwa na serikali kwa 100%.
Ndio.
Kwa hiyo inapokuja hilo swala ni muhimu sana. Na magonjwa ya mlipuko huwa yanachukuliwa serious sana. Yanachukuliwa kwa umakini kwa sababu athari zake huwa ni kubwa kama tukizembea. Ndio maana serikali inatumia nguvu yote. Inatumia nguvu yote kama mlivyoona Biharamulo, mlimuona Mheshimiwa Mganga Mkuu wa serikali alikuja, Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya Mheshimiwa Dr. Moreri alikuwepo.
Ndio.
Hii yote ni kuchagiza kwamba vitu vyote vinavyotakiwa kufanyika vinafanyika kikamilifu. Na toka Mheshimiwa Rais atangaze ni kwamba timu yote inafanya kazi kwa kikamilifu katika kiuchunguzi, tiba, elimu, ufuatiliaji. Na hii swala la mipakani umeongelea, nadhani na nani aligusia.
Ndio.
Katika mipaka yote ya kuingia na kutoka, Wizara ya Afya ina kitengo maalum cha huduma za afya mipakani.
Na sehemu za kuingilia, maanake kuanzia viwanja vya ndege na mipakani. Ukipita Rusaunga utaona pale kuna tent, maanake mtu yote anayetoka Biharamulo anapewa elimu, anapimwa joto na kuangaliwa kama ana viashiria. Kwa hiyo nchi iko salama, watu wanaendelea na kufanya kazi kama kawaida, lakini umakini muhimu sana.
Okay. Sawa, asante sana msikilizaji, una nafasi sasa kupiga simu kupitia nambari ya 0753924514. Ndio Asma?
Kabla ya simu, kuna msikilizaji aliuliza kwamba ugonjwa unawapata tu watu wazima ama na watoto wapo kwenye hatari?
Unapata kila mtu. Virusi vya Marburg havichagui. Havichagui. Kwa mtoto hata akiwa tumboni kuna uwezekano wa mama Kwa hiyo haichagui rika.
akapata. Okay. Sawa, asante sana. Sasa tupokee simu yako msikilizaji kupitia nambari ya 0753924514. Msikilizaji, hello.
Hello.
Habari ya kwako?
Salama, habari za hapo studio?
Njema sana. Tunazungumza na nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Nazungumza na Osman Solomon kutoka Miyuki, Kagari, Ngara.
Karibu.
Kweli mada iliyopo mezani nimeisikiliza kwa umakini.
Ndiyo.
Ila sasa swali langu kwa wataalamu wetu. Hivi kwa mfano mtu amegundulika ana magonjwa ya Marburg, alafu ikaonekana hakuna usafiri wa haraka haraka kama gari. Sasa usafiri wa haraka haraka kuna pikipiki, na pikipiki yenyewe inabeba watu watatu. Kama mgonjwa amezidiwa, inatakiwa na mtu wa nyuma amshikilie. Je, na tunashauriwa kwamba tusiwe tunagusana wala tusisogeleane, lakini pia kama mmembeba katikati hapo hakuna hatari au? Naomba majibu hapo.
Aya, asante. Karibu sana Dr. Ona, tumpatie majibu msikilizaji.
Asante sana. Anaitwa ndugu Athman kama nimemsikia vizuri. Asante sana kwa swali zuri. Tuseme hivi kwamba nchi imeendelea kuimarisha huduma za afya katika maeneo mbalimbali. Tumesikia kuhusu uimarishaji wa huduma za afya mipakani, lakini pia kutokana na sasa hivi hali tulionayo ya kuendelea kupambana na kudhibiti ugonjwa wa Marburg, tumeshatoa ushauri kwa jamii na tunaendelea kutoa ushauri kwa jamii kwamba mtu akionyesha dalili zozote zinafanana na ambazo tumezieleza awali, kwanza apige simu 199. Simu yake itapokelewa na atataja jina, atataja yuko wapi na wahudumu wa afya katika eneo lile husika. Mpaka sasa hatujawahi kupata changamoto yoyote inayohusiana na swala la usafiri au swala la huduma au swala la taarifa ambayo tunapewa kutokana na mtu au mwanajamii yote ambaye ameonyesha dalili katika maeneo mbalimbali ambapo tumekuwa tukiendelea na udhibiti na kupambana. Kwa maana kwamba taarifa zimekuwa zikitufikia na timu ya wataalamu wa afya wana act kwa haraka sana. Hata kama ni saa 9 usiku watatoka. Timu ya wilaya ya CHMT wilaya, magari maalum yameandaliwa kwa ajili ya kufika kwenye eneo husika ambalo yupo huyo ndugu ameonyesha hizo dalili, na watamchukua, watamwangalia na watampeleka kwenye kituo cha afya.
Sawa, asante sana. Halo.
Halo, habari za hapo studio?
Salama kabisa, tunazungumza na nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Mnazungumza na Deodatus Buguru kutoka Goyago ya Mama Kamji mdogo wa Wenge hapa Ngara, Kagera, Tanzania.
Karibu.
Nimewafuatilia kuanzia mwanzo mpaka sasa hivi mnavyoendelea kutoa hiyo elimu juu ya huu ugonjwa wa Marburg. Nimesikiliza moja, yani dalili za huu ugonjwa zinataka kufanana sana na ugonjwa wa Ebola. Sasa nilikuwa nataka nijue kutoka kwa hao wataalamu, huu ugonjwa na ugonjwa wa Ebola vina tofauti gani?
Sawa, asante sana, utapatiwa majibu hapa hapa studio. Dr. Norman, karibu tumpatie majibu msikilizaji.
Asante sana, na nitegemea hili swali. Kama nisingeulizwa ningesema watu wanasikiliza.
Okay.
Kwa sababu haya magonjwa kama nilivyosema, ugonjwa wa Marburg na ugonjwa wa Ebola yako kwenye familia moja. Ni familia, kama alivyosema kaka dada.
Ndio.
Wako kwenye familia moja. Na ni magonjwa ambayo yanasababishwa na virusi vinavyotoka kwenye familia moja ambavyo vinaitwa Filoviridae.
Ndio.
Filoviridae, filo ni kama filament, yani ni kama nyuzi. Ukiangalia kwenye muundo wa kile kirusi kimekaa kama nyuzi. Tofauti yake inatokana na inapoenda kwenye makundi. Ugonjwa wa Ebola virusi vyake vinakuwa kundi lingine, na ugonjwa wa Marburg Virusi vyake vinakuwa kundi jingine. Ugonjwa wa Ebola ina makundi kama 6 au 5. 6 mdogo 5. Lakini ugonjwa wa Marburg mara nyingi nani yake ni mawili. Makundi yake. Na kwenye dalili hazitofautiani.
Ndio.
Hazitofautiani sana kwamba mtu atapata homa kali. Kwa mwananchi wa kawaida ugonjwa wa Ebola na ugonjwa wa Marburg kutofautisha ni ngumu sana. Kwa hadi ufanye vipimo ndio unajua kwamba hii ni Marburg.
Okay.
Na mwanzoni watu walikuwa wanahisi Marburg haiui sana, lakini imekuja kuonesha kwamba na yenyewe uwezekano wake wa kusababisha vifo uko pale pale kulinganisha na ugonjwa wa Ebola.
Okay.
Na ni muhimu sana tukachukua tahadhari. Kama umeona kuna wenzetu wa Uganda wamepata kwamba kuna kesi za Ebola na mkoa wetu ndio unapakana. Kwa hiyo elimu tuendelea kuitoa kwamba ni muhimu sana kuwa makini, na kitu cha msingi sana kuzingatia ni pale unapoanza kuona dalili ambazo huzielewi kwenye jamii yako. Labda mtu anatoka damu, muhimu sana kutoa taarifa wewe mwenyewe, au kuanza kuona vifo ambavyo havieleweki, ni muhimu sana kutoa taarifa. Ukitoa taarifa mapema unasaidia kukata ule mnyororo wa maambukizi, kwa sababu ikianza kusambaa ndani ya jamii inakuwa ni changamoto sana. Lakini tushukuru Mungu kwamba Tanzania tunajidhatiti sana kwamba tunapotokea magonjwa tunayadhibiti ndani ya muda mfupi, na hii imejidhihirisha mara mbili sasa kwamba at least wananchi wanasikiliza, wanachukua tahadhari, na sisi tuendelee kuelimisha vile vile.
Okay. Sawa. Tunakwenda kupokea simu yako ya mwisho msikilizaji, wakati tukimalizia na ujumbe ambao umetutumia. Basi tuelekea kukamilisha kipindi chetu. Nipokee simu yako msikilizaji wetu. Halo.
Halo.
Habari ya kwako?
Nzuri, habari ya studio?
Njema sana. Unaitwa nani, unapiga simu kutoka wapi?
Naongea na Elisha Kabla Kituo Chembogo Biharamulo.
Karibu sana.
Nauliza swali, kwa nini sisi wasituletee zahanati hiyo huduma ya ugonjwa huo tukawa tunaipatia karibu?
Uko Biharamulo maeneo gani?
Kituo Chembogo.
Haya, asante.
Haya.
Haya, asante sana. Tumempata msikilizaji anasema tunahitaji kupata pia zahanati katika maeneo yetu. Na ni huko Biharamulo. Dr. Ona.
Asante sana. Asante ndugu kwa swali zuri. Nafikiri kama nilivyosema kwamba tunaendelea kuimarisha huduma za afya kuanzia wahudumu wa afya ambao wanapewa mafunzo maalum ya namna ya kudeal na magonjwa mbalimbali ya mlipuko ikiwepo Marburg, lakini pia kuna aina tofauti, naweza nikasema ziko aina mbalimbali za magonjwa, lakini inapokuja kwenye aina ya magonjwa kama huu wa Marburg, tumejidhatiti kwa kutenga sehemu maalum.
Ndio. Ndio.
Lazima huu ugonjwa uhudumiwe kwenye sehemu maalum ambayo imeandaliwa kwa vigezo ambavyo itamkinga pia yule mhudumu wa afya ambaye atamhudumia huyo mgonjwa.
Ndio.
Kwa hiyo swala la uwepo wa zahanati kwenye eneo husika hilo naiachia jamii, kwa sababu ziko taratibu mbalimbali za namna ambazo jamii inajiandaa, au wengine unakuta jamii zetu za vijijini huko zinaungana pamoja, zinajenga zahanati, zinatengeneza. Lakini inapokuja kwenye swala la ugonjwa kama huu ambao tumekuja mpaka kwenye Radio Kwizera kutoa elimu, maana yake serikali ilitenga eneo maalum pale, nafikiri ni Katoke kama sijachanganya location, hospitali ya wilaya ambayo iko maalum kabisa kwa ajili ya kuhudumia ugonjwa wa mlipuko.
Okay.
Yes. Yeah.
Sawa, tukamilishe na ujumbe msikilizaji. Asma, karibu.
Ya, kuna msikilizaji huyu anaitwa Joseph, anatokea Nyakanazi, ni Biharamulo huko, anataka kujua, mmesema kwamba ugonjwa wa Marburg hauna tiba. Sasa mnafanyaje mpaka mtu anakuja kupona wakati ugonjwa mmesema kwamba hauna tiba wala kinga?
Ndiyo.
Lakini anaendelea kusema kwamba mmesisitiza kwamba mgonjwa mwenye Marburg asinyanyapaliwe, lakini mshasema kwamba mkisha muona na dalili za hivyo lazima wajitenge naye. Hiyo inakuwaje? Dr. Norman, karibu.
Ameuliza maswali ya msingi sana. Naanza la mwisho. Ni muhimu sana kutomgusa mtu mwenye dalili za Marburg. Yaani hilo tulipigie mstari kabisa.
Ndio.
Kwamba ni muhimu kutomgusa mtu mwenye dalili za Marburg. Ukimgusa utaambukizwa.
Yeah, okay.
Unyanyapaa tunaosema ni mtu ambaye amepona au muhisiwa ambaye amerudishwa na serikali, na wakirudishwa anapewa hadi cheti, anapewa karatasi kwamba huyu anatakiwa kurudi kwenye jamii, huyo ndo hatutakiwi kufanyaje, kumtenga.
Okay. Ndio.
Lakini haimaanishi kwamba mtu ana nani ndio uanze kumkumbatia, yani ana dalili zote, hapana. Message ni kwamba mtu mwenye dalili za Marburg hutakiwi kumgusa, hutakiwi kutumia matandiko yake, vitu alivyotumia. Akisharani chukuliwa vitu vyake vitatakaswa, atawekwa kila kitu.
Ndio.
Akipona atarudi kwenye jamii, naendelea, mshaambiwa kwamba yuko salama. Namba 2, swala la tiba.
Ndio.
Tiba ni tunasemaga cure. Yaani kwa mfano ukiumwa malaria, utapewa dawa za malaria, zitaua vimelea vya malaria, utapona. Anakuja hospitali, anapewa tiba nyingine za kusaidia aendelee kuishi wakati mwili unaondoa hivyo virusi vya Marburg.
Ndio.
Kama maji yamepungua ataongezewa maji, kama kichwa kinauma, kwa hiyo tunampa ile tiba saidizi, supportive care. Anapewa tiba saidizi ambayo inamsaidia huyu mgonjwa anakaa, anaimarika wakati mwili wake unatengamaa, na baada ya muda atakaa vizuri. Na tiba za haya magonjwa zimeboresheka sana. Miaka ya zamani ilikuwa ni kwamba mtu anaangaliwa hadi atapona mwenyewe au atafariki, lakini sasa hivi ni kwamba watu hadi wanafanya dialysis, wanasafisha hadi figo, wanasafisha damu. Kwa hiyo tiba zimeboresheka, atapewa tiba saidizi nyingine, lakini hamna dawa ya moja kwa moja ambayo imethibitishwa ya kutibu Marburg moja kwa moja.
Okay. Sawa, nafikiri ujumbe ni mwingi na muda pia si rafiki, muda unakimbia kweli kweli. Msikilizaji, ni saa 5 na dakika 18 na huu ni mchakato unaosikiliza moja kwa moja kutoka Ngara, Kagera nchini Tanzania. Tuko tunakamilisha. Ujumbe kwenu ni upi? Ujumbe wenu ni upi kwa msikilizaji ambaye anatusikiliza hivi sasa, anavyopaswa kuvizingatia ili mwisho wa siku tuweze kuwa pamoja kujiepusha na maambukizi ya Marburg? Karibu sana, tukianza na Dr. Ona. Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Nafikiri tunaendelea kuisisitizia jamii ya kwamba endapo utaona mtu yoyote mwenye dalili kama hizi, toa taarifa kwa haraka kupitia namba yetu ya bure kabisa 199, na utapatiwa huduma na kuelekezwa wapi unaweza ukapata huduma kwa haraka. Lakini pia tuendelee kujikinga, tuendelee ku elimu ambayo umeipata hapa, endelea kumwambia na mwenzako na mwenzako na mwenzako, ili tuiweke jamii yetu salama na kudhibiti ugonjwa huu kabisa. Asante.
Asante. Tukamilishe na Dr. Norman. Wito wako kwa jamii.
Wito ni muhimu. Kwanza kuzingatia mambo tunayoelekezwa na wataalamu wa afya na mamlaka zilizopo. Na kitu cha kingine, tusiwe na hofu kupitiliza. Ukizingatia kanuni za msingi utakuwa na hofu. Namba 3 ni kwamba kuzingatia kanuni zote ambazo tumeshaanza kujikinga. Na mwisho 199 tupige.
Haya, tumerejea msikilizaji baada ya kutoka kupata maneno mazuri kabisa kutoka hapa studio, tulikuwa tukikamilisha na wageni wetu ambao tupo nao hii leo ndani ya mchakato. Karibu sana Dr. Norman, ukiwa ukiendelea kuzungumza, karibu tukamilishe.
Ujumbe wa mwisho kwa wananchi, maanake ni kanda ya ziwa, ukanda mzima wa maziwa makuu.
Ndio. Ndio.
Moja, kwanza alipata elimu sahihi na maelezo sahihi, na tunafahamu anasema elimu ndio msingi wa kila kitu.
Kabisa.
Kwa hiyo tukipata elimu sahihi ambayo tumeitoa leo na kuizingatia itakuwa moja. Mbili ni kutokuwa na hofu na tusipaniki. Kila kitu kiko sawa, lakini cha muhimu ni kuzingatia kanuni zote tunazoelekezwa. Tatu, kujua namna gani ya kuchukua hatua sahihi. Namna ya kuchukua hatua sahihi uonapo dalili au uonepo mtu mwenye dalili, cha muhimu ni kutoa taarifa kwenye kituo cha afya kilicho jirani yako au kwa serikali au sehemu yoyote ambayo ina mfumo rasmi, maanake serikali, au kwenda kwenye kituo au kupiga namba 199.
Hii hapo ni jambo la msingi sana. Kwa hiyo tunasema iweke jamii yako salama.
Okay.
Muhimu sana, chukua hatua.
Haya, asante sana. Tumemalizia iweke jamii yako mahala salama. Tunakamilisha namna hiyo msikilizaji, mchakato wa Radio Kwizera FM, hasa kulikoni tukitizama swala zima la ugonjwa wa Marburg, na tulikuwa na wageni wetu kutoka Wizara ya Afya. Tulikuwa na Dr. Ona Machangu, huyu ni mkurugenzi msaidizi elimu ya afya kwa idara ya kinga, Wizara ya Afya. Lakini pia tulikuwa na Dr. Norman Jonas, huyu ni mratibu wa huduma za ngazi ya jamii, idara ya kinga, Wizara ya Afya. Jamani, kipekee tuwashukuruni sana kushiriki nasi leo ndani ya mchakato. Tumefurahi sana sana.
Asante.
Karibuni tena.
Asante sana, asante sana. Mtukaribishe tena tuweze kuendelea kuongea na jamii yetu. Asante sana.
Haya. Asante sana msikilizaji, hivyo ndivyo tunavyoagana na wageni wetu ambao tulikuwa nao ndani ya kipindi chetu cha mchakato show namba 1 kutoka Radio Kwizera FM, jukwaa la matumaini. Tunakwenda kupata mapumziko, tukirejea basi tunaelekea wasaa mzuri wa tuchakate.